Wenye shida zao, na ndio maana niko hapa. Mimi njo mama yake, baba yake ya Alima, mama yake ya Isa.
Na mkono wa kushoto kuna mwingine.
Ya, asante sana kwa kukaribishwa sehemu hii. Kwa majina naitwa Shabani, ni kaka yake na huyu ambaye tumekuja kusimamia hili swala la leo. Ndo kaka yake wa mbele yake, kutoka mimi, yeye ndo nyuma yangu. Asante sana.
Sawa, mimi nasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Mtambala Sumani, mimi ni Mbembe. Jina yenyewe inaonesha, ila walio wengi hapa miaka 7 wananiita Papa Alexa, Alexa ndio jina ambalo nayo. Bo msimamizi huyu mwenyewe tunapatia hii maneno hapa, huyu ni bwana mkubwa, yaani baba yake na baba yangu. Kama mnavyojua mila yetu, babake ndo mwenye kuwa mbele wangu, ni familia moja, na ndio maana kuweza kusemekana maneno mimi sijumuike, na ndio maana naonekana hapa.
Sawa, najua tumekwisha kujipresente na tutasema sasa vile papa alitoka kuongea objectif gani inatuleta ili tukutanane kwa jioni ya leo. Sisi kinaotuleta katika sale hii ni kwa ajili ya watoto wetu, yaani kijana wetu na tumuite mke wetu juu tumekwisha kuwa naye. Ndio maana tumekuja kujumuika na nyinyi jioni ya leo. Unajua mambo yanaanza kwa watoto lakini yanamalizika kwa wakubwa. Na ndio maana sisi wakubwa tumeonekana, lakini walipoanza wenyewe watoto hatukuwepo. Yaani sisi tunawaletea habari ya furaha. Hatukuje kwa ajili ya tuje tuwaone nyuso zenu, hapana. Tunakuja kwa kuwaletea habari ya furaha kwa mke wetu mliotupatia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio, asante sana. Tulisikia presentation lakini mimi sitapana presentation ng'ambo yangu kwa kuwa ningali na boga. Jusque là habari yenyewe siyaisikia vizuri. Na presentation yangu kwangu ng'ambo zangu, familia yangu siyaipana baadaye saa hii. Lakini nitakuwa na muda ambapo nitaipana kama tukielewana. Na kwa hiyo ninasikia kama unasema kama kwa ajili ya mke ambapo tunapatia, siyasikia pale vizuri. Vinanipitilia kabisa. Sijui kama unaweza kunifafanua vizuri ili nipate kuelewa vizuri.
Ndio nilisema mke mliotupatia juu leo tuko naye. Yaani sisi ndio tuko na Divine kwa leo. Juu mtu akishakaa kwa nyumba siku mbili siku tatu anakuwa ni mke. Na ndio maana nimesema mke mliotupatia tunakuwa naye nyumbani. Yaani mtoto wetu kama vile watoto walianza mambo yao kule, sisi wazazi tulikuwa hatujui, lakini imefikia mtoto wetu alitoka kutuambia aseme mimi baba kaka nimechukua mke. Yaani kwa leo hivi tuko na Divine kwa nyumba, na leo sasa tunakuja tukamilishe kweli kweli kama sisi ndio tuko na Divine nyumbani kwetu.
Ndio nasikia kama vitu vinaenda na sikilia kidogo kidogo, ila mpaka pale sijasikiza vizuri, kwa kuwa ninajua kama nilikuwa na binti wangu nyumbani na alikuwa kwenye shule na nilikuwa nikimtarajia ili aendeshe masomo vizuri, amalize shule vizuri, huenda awe doctor, huenda awe president, huenda awe lawyer. Lakini kwa mshtuko mkubwa mpaka saa hii sijajua kwenye Divine iko. Kwa kweli sijue kwenye Divine iko. Sasa mimi nashtuka saa hii kwa wewe kuniambia kama ni wewe ndio uko nayo. Kwa hiyo naona kama uliniiba. Nasema huko mwizi. Juu kwa sasa kuona mtu kwenye mlango wangu anakuwa na Ninakuja nikapiga hodi ili nipate kuzungumza na familia ili tupate kwenda na Divine. Sijamuona bado. Yaani niliibwa, nilipotelewa na mpaka hivi natafuta na sijapata bado. Lakini nashukuru Mungu kwa kuwa ninaona kama unanijulisha kama wewe njo una mtoto yangu. Wewe njo mwizi. Uliniiba. Lakini mpaka sasa ningali kutafuta. Hata kwenye polisi nilifanya avis de recherche. Hata kwenye majournal niliandikisha. Banitafutie mtoto wangu alipotea, sikuwa najua kwenye iko. Sasa sijue kama katika asili na hekima na kama vile wazee, sijue kama unaweza kafike utwale mtoto wa watu ujiende tu naye, siku zinapita zinapita, hawakuonana na wazazi wake, usoke kumlomba kupitia katika mlango mkubwa na uikale na amani mpaka hizi siku zote, kisha leo kumjulisha. Kwangu mimi naona kama ni kazarau. Ile ni kazarau kwa kuwa ningali natafuta mpaka sasa hivi. Na kama najulisha leo manake kazarau. Na katika asili ya kwetu, kama mtu anasema kama alikuiba na anakuja kujionesha ili alombe msamaha, kujionesha kusema kama ni mimi mwizi, ni mimi niliiba na mimi nakuja kwa ajili ya kuomba msamaha. Kwetu kwa asili mtu anakuyaka na kitu kwa ajili ya kuomba msamaha, kwa ajili ya ile dharau. Inaonekana kama ulinidharau, uliona kama mimi sifai kuja nyumbani kwangu, kwa kuwa uko nguvu, uko bomba mwanaume, unajiingililia tu nyumba, unajitolea, unajiendea zako. Ulinidharau mimi mzazi mwenzako, mimi mwanaume mwenzako. Sasa na katika kwetu, desturi ya kwetu ile kamem, kwa kweli kuomba msamaha inabidi kulipa mandi ili tuanze mazungumzo.
Kama vile tutoka kuongea kwa mwanzo, mila huwa zinazidiana mara, mara kwa mara. Mila yetu sio mila ya Wazoba, Wazoba sio Washi, Washi sio Warega, na mara tumekuja kwa njia fulani na tunakuta vingine vingine tu ya mila. Sisi hatutakataa mila, mila ni mila na mila haitageuka juu tumekuwa Ulaya, mila inapaswa baki vile vile. Cha kusema sisi kweli kweli msamaha, tunaomba msamaha kwa ile moja, na msamaha mara kwa mara uendi bure, hatutaweza ile ng'ombe ndio ni kitu kimekuja kwa mbavu tu, hatukuwa tunatayarisha, lakini tutatoa hata mbuzi na tuna dala 300 hapa juu ya kuendeleza ile msamaha, na tunaomba sahani ili tufanye geste.
Mimi sio msemaji, msemaji ni kijana hapa, lakini gisi mzee mwenzangu au gisi unavyozungumza, naona kwamba utaweza kutuogopesha, utaweza kutuogopesha. Na sisi tumekuja hapa kwa nia moja na nia mzuri, ili ya kuonyesha kwamba sisi kama gisi tulivyoenda pale, tukaenda kuomba kwa mama, tukaenda kufika kwa mama mtoto, tulikuta wengine hawapo, wakasema mbo kama sisi tunapenda tufike kwenu ili tuje kutoa angalau ambayo tuko nayo, na leo ndio yenye tunafata tuje kuitoa, na mtukaribishe na muione kwa mikono yenu na muichukue kwa.
Moyo mkunjufu. Lakini haya maneno kwa sababu tunajua hapa tuko mila mbalimbali. Wajamani Wabembe, nyinyi ni Washi, mimi mwenye kusema hapa mimi ni Mzoba. Unaona, tuko mila mbalimbali. Wenyewe mila zao, mimi niko na mila yangu na wengine kwa mila yao. Lakini kwa kusema uanze kuongea tunaona kama unataka kutuogopesha, tunaona woga. Ndio vile. Kumbe kwa hiyo unavyosema kwa ile amande, tuzungumze kwako. Naona woga.
Mila ibadilikaki.
Ile ilikuwa tu ni kuniinforme tu kama unapenda kuzungumza na mimi. Yaani leo ndio ulipenda kuya kuzungumza na mimi officiellement. Na ndio inakubalika officiellement kama ulipenda kia kuzungumza na mimi. Lakini kwetu, asili ya kwetu, nikizani uliuliza kufamilia unaendea yako mila yao inakuwaka namna gani. Juu kwa leo ulikuja kwetu. Na kukuja kwetu ilibidi uulize vizuri mila ya kule inakuwaka namna gani. Ndio kuja. Na mila ya kwetu kwa kuja kujichongea katika hii hali ya bwizi, mpaka sasa mimi ningali mkilio na ningali tafutisha na sijua hata hali ya mtoto yangu iko namna gani. Sijua kwa sasa. Sijua iko na kama iko mzima, kama iko mzima, kama uende kwa Afrika, kama iko Europe, kama iko ulijikamatia huko bomba, huko nguvu. Unaona kama mimi sistahili. Katika asili ya kwetu unapaswa kulipa amani ya ng'ombe mzima. Juu sisi ni Washi, sisi tunaheshimia ng'ombe. Na yetu tunaenda katika ng'ombe. Unapaswa kupatia ng'ombe kwa ajili ya kulomba msamaha kwa ile kazarau ulinionyesha, kwa ile kunizarau ulizarau, baada tuendelee. Kama ni ya kipofu, kama ni ya kilema, kama ni inagonda, kila mtu angalia kuangalia kama inaenea iko sawa.
Oh. Ave?
Ingia kule chini.
450 mpaka 500. Ndio mbuzi niko tuko tunaona leo tukienda.
Okay.
Jana tulienda nunua mbuzi tulipana 450. Sasa naona hapa ni 300. Mie kama shangazi narudisha hapa tena.
Ndio mpaka pale si ya mimi nilikwambia katika asili ya kwetu ni ng'ombe. Ng'ombe. Lakini unajieleza kama katika uwezo wako unaona kama ng'ombe hautapata, unalomba msamaha, unaweza kupata mbuzi. Lakini ninajua ile mbuzi tunajiuliza na baba mkubwa na batate huku na bashanga na mama mloko na mama mkubwa, tunasema kama tunapenda mazungumzo kwa vizuri. Tulianza na ombi, inabidi tumalize katika furaha kwa tuitia presence ya Mungu iwe hapa. Yaani vitu vikue vizuri vizuri, turashishane, tujenge ndio familia moja. Inaonekana kama tunakubali mbuzi. Tuliwaeleza ng'ombe, lakini wao mnasema kama hamtakuwa na ng'ombe mtapata mbuzi. Lakini tunaangalia ile mbuzi kwa pale, ile si mbuzi ndugu yangu.
Iko miguu tatu.
Sisi tunaenda kwa mafere, tunaona ile mbuzi huenda mguu mmoja inavunjika na huenda jicho haiko ndani. Lakini najua mbuzi, tulinunua mbuzi juzi, hata tulinunua mbuzi leo asubuhi, tulinunua mbuzi 500. Tuelezee basi ile mbuzi 500 pale basi, kwa kuwa tunapenda tuzungumze vitu vile katika Ukristo na tusikilizane kabisa.
Katika mila yetu baba akisema anasema, na jinsi baba amelia mbele ya mtoto yake, na mtoto anapaswa kuwa chini ya magoti ya baba yake. Ile 200 tunaiongeza kwa ajili shangazi apate ile mbuzi naye apate kunywa hata supu kidogo.
Ndio, asante sana.
Ndio.
Ndio naona kama naweza sema mzazi mwenzangu, lakini bado tujamaliza bado. Ndio shangazi, uende ukamate kwanza ile mbuzi ya madharau, Na chunga na kwa hiyo tunasema kama tunakusamehe na tunasema karibu nyumbani.
Asante.
Karibu kwetu.
Asante, asante.
Natungana wengine munyumba.
Tunasema tena karibu, karibu nyumbani. Chunga. Ninapenda sasa unielezee ni nini utazungumza na nini na mie, wala ni nini uniniletea.
Kutoka mbali kama vile mimi nimetoka mbali na nitahitaji kurudi kwa mapema na wengine. Mimi kama mtoto yako usiniue. Juu nakuja kwa furaha. Nakuja baba unisikilie. Nitatoa kwenye mfuko wangu na baba uipokee na roho mkunjufu. Hapa mimi nimekuja kwa ajili ya kumuoa Divine. Kumuoa.
Wow.
Wow. Naomba sahani tena ikuje niangalie inayo ile nguvu yangu niko nayo.
Mlete kile kibase kile kibase cha mkuu. Shanga, uleta kale kabase katoto. Okay, ni weka tu pale unasamehe, unaanza kusamehewa nani wasengezana wako sawa?
Na ndio kwa maana kwa leo nimeleta dola 10,000 kwa ajili ya kumuoa mke wangu. Najua utaniambia mwisho kwenye baba utafikia.
Asante sana mzazi mwenzangu. Hapo naweza kuita mzazi mwenzangu sasa, kwa kuwa tunakuwa mahali ya kuzungumza sasa, kwa kuwa tayari nimesema karibu na ujisikie uhuru, lakini nitaomba msamaha kidogo, kwa kuwa tunajua sheria na mila. Tungepitilia katika kipindi cha kuwakaribisha chakula kwanza, lakini tunaona muda imekwenda na kisha wanasema kama mtasafiri, na tunajua kama tulikuwa.